Lazima sote kwa pamoja tukubali kubadilika. Walimu ambao ndio wasimamizi wa mambo haya na waratibu, maafisa elimu, lakini na watendaji na viongozi pia wa Wizara ya Elimu, lazima tukubali kubadilika. Mfano, mmeomba kwamba katika haya mageuzi kuweko na tume ya elimu, tume ya walimu. Mimi siwafichi, mimi nilikuwa mmoja nilopinga. Naam, sikupinga kwamba kwa nia mbaya, lakini leo naunga mkono. Sasa ukitizama kazi ya hizi service board, hizi tume za utumishi zote, ukitizama kazi yake kubwa ni nidhamu na kutizama maslahi of course ya watumishi ambao wako chini yake. Lakini mimi ninavyoona walimu, tatizo kubwa si kwamba ni public, ni tume. Tatizo kubwa ni Wizara ya Elimu yenyewe, niwe mkweli, na ndio hoja yangu. Imekuwa kwa mfano leo walimu kwa sababu ni wengi, imekuwa ndio kama ni tatizo. Inakuwaje liwe tatizo? Ukweli ni kwamba leo mwalimu kawa mtu dhalili kuliko mtumishi mwingine yoyote wa serikali. Huo ndio ukweli, kwamba mwalimu akiomba ile likizo ni mbinde. Mafao yake ya likizo anaambiwa hayapo kwa sababu walimu ni wengi. Haiwezekani kama tuko serious, ukasema kwa wingi ndio ikawa ni shida. Hilo haiwezekani, ni kwa sababu tuna tatizo la msingi.